Barabara kabisa, unaendelea kutazama majadiliano yetu Msasa wa Siasa katika SEMA 2022. Tunaye Esther Kondo na vile vile Kawive Wambua kuzungumzia tu masuala ambayo yanajiri hivi sasa ambapo tunajiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 tarehe 9 Agosti. Ni mengi tu ambayo viongozi wamezua, na pengine nitumie mfano wa miungano inazidi kuzua kuhusiana na masuala yaliyojiri mwaka 2017 na mpaka sasa hivi hayajaweza kutatuliwa, mengine yakiwa ni kuhusiana na utata wa teknolojia itakavyotumika, na pili kuhusiana na iwapo serikali itahusika katika njia moja au nyingine kushawishi tume ya IEBC. Ni swala zito hilo, maanake upande mmoja unalia kwamba unaonekana kuangamizwa, unahofia kwamba serikali huenda ikawaangamiza kupitia uchaguzi na kufanya matokeo yao kutowaridhisha wakati wa uchaguzi mkuu.
Lazima tuseme mambo mawili hapa kwamba teknolojia ni nzuri ukifanya kazi nayo, lakini lazima teknolojia ikuserve wewe, sio ikufrustrate kama vile ilitokea 2017, na ina lazima ile testing na mambo yote yafanyike kama tulivyosema awali.
Yafanyike.
Kwa hivyo na kitu cha muhimu ni IEBC kutuonyesha bayana mambo haya tumeyashughulikia.
Na umuhimu wa kuweka bayana pia kampuni ambazo zinachaguliwa kuendesha shughuli hii ni nini?
Ni nani? Kama sasa
Ni nafasi nzuri ya kutoa imani zaidi kwa wananchi ama nini?
hivi unajua ile kampuni ya 2017, si Watmof ama gani? Kwanza walipoulizwa wako wapi, hiyo mtandao ama mtambo uko wapi, walisema wamelala. Unakumbuka hilo neno? Na wamelala, hawezi amka, mpaka sasa hawana server. Tatu, tunasikia hawajalipa Watmofo mpaka sasa. Ni nani sasa ndio watatupea elections? Tuko na data yetu. Do we have our electoral data hapa nchini ambayo tunaweza sema ndio hii? Na kama kuna shida hiyo awali, tunahakikisha aje wakati huu hakutakuwa na shida na kampuni ambayo inatupatia services kama hizo, na tujue ni akina nani, tujue wako na umaarufu gani, wamefanya kazi wapi kwa njia iliyo sawa. Isikuwe ni watu tu ama ni kampuni tu za wakora ambao wanafanya kazi mahali kwingine na wako na tuhuma kama wale unisikia walikuwa na tuhuma kufanya kazi katika nchi za Europa. Kwa hivyo kuwe na uwazi, kwa sababu hizi elections sio hazihusu Chebukati peke yake, kama vile tumeona sasa akisema mimi nimesema. Hiyo elections si za mtu binafsi, ni za Wakenya wote na wako na haki. Na pili, lazima tuhakikishe kwamba serikali, kwa sababu serikali ina nguvu, serikali iko na nguvu, iko na hela, iko na polisi, iko na usemi. Lazima tuhakikishe kwamba serikali imeheshimu hii neno independent. Kwa nini IEBC inakuwa independent? Ni independent kwa sababu kuna milengo tofauti ya wananchi ambao wanahusika kwenye kura. Kwa hivyo lazima ikuwe hiyo independence kwanza ionekane, na pili iheshimiwe. Na tuhakikishe kwamba kama kuna kazi ambayo IEBC ingefanya serikali ama vitengo fulani vya serikali vifanye, vitengo hivyo vinafanya hiyo kazi kwa vile ambavyo zimeambiwa na IEBC, sio kama vile ambavyo wamejipanga. Kwa sababu wananchi lazima wakuwe na imani. Wananchi lazima wakuwe wanaamini kwamba IEBC itawajibika vilivyo, na kwa sasa hiyo picha haipo.
Naam. Kuna hoja nyingine ambayo miungano ya kisiasa inazua kuhusiana na IEBC kwamba mpaka kufikia sasa haijatoa uwazi idadi kamili ya vituo vya kupiga kura na hata ukubwa wake, hasa kuhusiana na wapiga kura. Umuhimu wake ni nini kwa kutoa habari kama hiyo, na je, inapaswa kufanya hivyo au la?
Unajua results ama matokeo yatakuwa yanapeperushwa kutoka vituo vya kupiga kura. Je, kukitokea kukuwe na vituo vingine 5,000 ambao ni IEBC tu inajua, hatujui, na waseme kura zimekuja kutoka vituo hivyo, wewe utasema nini? Kwa hivyo lazima zile vituo vikuwe public knowledge. Wale watu ambao wanasajiliwa katika kila kituo wakuwe wanaweza kuorodheshwa ama wanajulikana, ili tukipata matokeo kutoka kwa kituo fulani ikuwe ni kituo ambayo inajulikana, tunajua nani wanapiga kura huko. We can go to the register to verify, tuseme kituo hiki kiko kilikuwa na material ya kupiga kura na watu walipiga kura, kilifunguliwa wakati huu, kikafungwa wakati huu. Wakati wa party nominations ndio kunakuwa na sarakasi kama hizo, unakuta wamesema nominations zitafanyiwa katika vituo 13 Kwa sababu wafanyangi kwa zote kwa constituency kwa mfano, alafu zinafanywa kwa vituo 27 hiyo asubuhi. Kwa hivyo lazima ikuwe predictable, ni wapi kura zitapigiwa, ni na kina nani watapiga kura, ni nani wamesajiliwa. Kwa hivyo tukipata matokeo 100% itakuwa ni watu wangapi?
No.
Unaona kama unakumbuka 2007 kulikuwa na Tharaka Nithi. Watu wanasema ati kuna kura watu walipiga kura huko, sijui 2013 ama 2017 zilikuwa. Lazima kukue tunajua ni kituo kipi kiko wapi na sajili ni watu wangapi, ili tukipata matokeo tujue kwamba ni kweli tuko na hii information. Isipokuwa wazi tutajua.
Pengine Esther, kwa kuongezea kule mashinani, je, wananchi wanafahamu hivi vitu ambavyo Bwana Kavive anavizungumzia hasa kuhusiana na vituo vya kupigia kura?
Naam.
Pengine tuanzie hapo.
Kitu ambacho kinatakikana, ambacho tunaona imekuwa utepetevu katika tume ya IEBC kwa wakati huu, ni njia yao ya mawasiliano. Jinsi wanavyo, tunasema public creation ama awareness creation ama civic education. Vipindi vya nyuma tulikuwa tukiona wananchi wakiitwa na wakielezwa katika baraza na katika nini, na waelewe kwamba tume inapanga kufanya hivi na hivi na hivi, mahali fulani mipaka imeongezwa, kumeongezwa ward fulani, kumefanywa, but that public participation
Nyakati nyingine hata katika mikutano ya kisiasa walikuwa wakiitwa maafisa kuzungumza.
ndio wanakuja kueleza. Lakini kipindi hiki cha chairman ambaye tuko naye, nimeona kumekuwa na kama utepetevu wa aina fulani. Ndio maana unakuta kuna vituo ambavyo kulingana na wao vimesajiliwa, lakini wananchi wote hawavijui.
Hawafahamu.
Kwa hivyo kama hivyo vituo vinatuserve sisi kama wananchi, iweje sisi tu hatuvijui? Dakika ya mwisho ndio unakuja kutuambia majibu haya yametoka kituo fulani. Kwa hivyo tuwekane wazi, tujue wakati mipaka inakuja inakatwa, manake tume huru inafaa kukata mipaka, wananchi wahusishwe. Ikiwa wanaongeza kituo cha kupiga kura, wananchi ni lazima wahusishwe. That gazette notice has to come out. Kila mtu Mkenya ajue, ukienda eneo bunge la Rabai, ward ni ngapi, wapiga kura ni wangapi. Hakuna mambo ya kufichana. Ili siku ya kupiga kura tujue out of the 100% ambao walijiandikisha, what is the voter turnout? Na kama haikutokea kihivi, tatizo linatokea wapi?
No.
Kwa hivyo masuala hayo ni lazima.
Kwa bahati mbaya au nzuri, kwa sasa hivi wanasiasa wamejihusisha sana katika kampeni kiasi kwamba hawaangazii sana haya maswala na baadaye pengine huenda yakazua hofu. Kwa hivyo kupitia maoni yako na kupitia Angaza, je, mnahisi kwamba muda huko wa kurekebisha hali hii ambayo mmeizungumzia, ama mnaona kwamba muda umeyoyoma sana kiasi kwamba pengine IEBC huenda ikajikuta kwamba inaangaziwa zaidi katika uchaguzi mkuu unaokuja?
IEBC tuseme muda umeenda sana, lakini iko na nafasi ya ku repair the image, kuhakikisha kwamba kwanza kitu ya muhimu kwanza kabisa ni communication. Kwa kuwa wanaweza kuambia wananchi tuko hapa, tumefika hapa, si kufanyia vitu chini ya meza. Zile pesa IEBC inatumia si zao, ni za wananchi. Ile elections wanaendesha si yao, ni ya wananchi. Kwa hivyo uwajibikaji ni jambo muhimu, na uwajibikaji uanze sasa. Waanze kusema sasa, wanakuwa na briefing na stakeholders na wananchi wote kila wiki, ama tukiendelea hivyo kila siku, ili watu wajue preparations ziko wapi. Kwa hivyo muda haujakwisha, lakini tunataka goodwill kutoka kwa IEBC. Na goodwill si ya kuzimia watu microphone, si ya kufungia watu gate. Goodwill ni kusema tuzungumze kwa pamoja. Kama mtu ako na makosa, tutajua yule ambaye ako na makosa. Kwa hivyo lazima kukuwe na goodwill, kukuwe na good communication, kukuwe na sana, sijui nani anaweza kushawishi IEBC.
Kama vyombo vya ama jamii, mashirika ya kijamii, hii itakuwa si uchaguzi wa kwanza kwa nyie kuweza kupigia darubini na kuikagua na kadhalika. Kwa mtazamo wako, masuala ambayo tumezua na hata kutazama kwenye runinga sasa hivi yale matukio, je, hii ni dalili ya kuwa kwamba kunaweza kukatokea kuwa na dosari, ama ni masuala ambayo yanaweza kuzibwa kwa wakati ufaao?
Kwa sasa hivi nafikiri itakuwa si sawa haswa kuzungumza kuhusu dosari, kwa sababu kuna nafasi ile tunasema ni kuwe na goodwill, kwa sababu Kuna marekebisho yanayofanya. Tumeandikia IEBC barua rasmi kusema tungependa majibu haya. Tumealika IEBC kwa mikutano, tukasema kujeni tuzungumze kuhusu jambo hili. Hawakuja. Barua yenyewe hawajajibu.
Sababu wanazotoa ni zipi?
Sasa kama mtu amenyamaza utajua ana sababu gani? Lakini kwa maoni yetu tunaona labda hawana majibu, labda hawataki kuwa na uwazi. Na hata kamati zingine za IEBC hapo awali walikuwa akina Hassan, akina Kivuitu walikuwa wanazungumza, hata kama kuna shida wanazungumza, mnaongea, unajua hali ya IEBC kwa namna gani. Kwa hivyo ni lazima IEBC ishawishiwe, sijui nani ataishawishi kwamba kama Wakenya tuko na haki ya kuambiwa kinachoendelea, hata kama hakijakwisha tuambiwe, tujue, ili tuweze kujipanga kwa akili ama kwa nia na vitu zingine kwamba tuko sawa sawa, hii elections haitakuwa na dosari. Kwa sababu sasa hivi vile wamenyamaza, tunaweza sema kutakuwa na dosari, lakini hatujui wamenyamaza, wako overconfident ama wako na shida. Unajua lazima mtu ajiongelee. Ukiwa bwana umekaa hapo uko na njaa na usemi nitajuaje? Mimi si malaika, nitaangalia tu nikiona ukianguka. Na ukianguka utanisaidia. Nitaanza kwenda hospitali. Ukiwa hapa sema uko na njaa, tukupe uji, tukae pamoja tuone nani atachanga pesa ya chakula, mambo kama haya. Lazima yawekwe wazi.
Esther, pengine ushauri wako kwa mwananchi ambaye pengine sasa hivi anasubiria sana kupata mafunzo, kupata elimu kuhusiana na uchaguzi huu, haswa wale ambao tunawajua ni wapiga kura wa mara ya kwanza ambao walisajiliwa si muda mrefu uliopita. Kitu gani ungeweza kuwaarifu ikiwa bado hawajapokea ujumbe rasmi aidha kutoka kwa IEBC na muda unayoyoma?
Jambo la kwanza ambalo wewe kama mpiga kura mgeni unafaa kufanya kipindi hiki ambacho wanasema kuna hiyo verification exercise, jipeleke pale uhakikishe majina yako wewe ni mpiga kura. Kama ulikuwa umejiandikisha kama mpiga kura, ni lazima uende ukahakikishe majina yako. Usingoje mpaka tarehe 9 ndio ukifika pale uanze kuambiwa mitambo na nini haifanyi kazi ama majina yako hayapatikani. La pili ambalo ningetaka kusema, kumekuwa na mtindo ambao unaendelea Kenya hii. Na utakuta vyama vikubwa vinapenda kushawishi watu kwa njia moja ama nyingine. Na mara nyingi tukifata mirengo ya vyama hivi vikubwa tumekuwa tukikosa uongozi mzuri, kwa sababu tunafanywa tushabikie vyama vya kisiasa badala ya kuthamini uongozi. Kwa hivyo wewe kama Mkenya mchanga ambaye ndio nafasi yako kubwa, ikiwa Kenya yetu tunasema nyinyi vijana ndio ambao mko wengi, mnachukua asilimia kubwa, wakati huu tafadhali msikubali kuingia na kurudia makosa ambayo yamekuwa yakifanyika hapo nyuma. Unakuta watu wanakuja wanasema eneo hili la huku sisi ni watu wa mrengo fulani ama sisi ni watu wa chama fulani, lakini ukiangalia vile kuko na cartels, kuko na watu wachache ambao wao ndio wanataka kuamua ni nani anakuwa kiongozi. Na ikiwa vijana hawatasimama wakati huu na wakavunja huo utaratibu huo, basi Kenya tutaendelea kubaki katika matatizo haya tulionayo, kwa sababu wale viongozi wazuri tutawaangalia wakifungiwa nje, tubaki na wale ambao hawatufai, tunachagua kati ya watu wawili ambao hawatufai. Wakenya tuwe macho, tujichagulie wenyewe viongozi bila kushawishiwa na kitu kingine chochote.
Asante sana Esther. Kavive, kwa kumalizia tu maoni yako ya mwisho pamoja na kuchangia kwamba pengine kuna wapiga kura ambao kwa muda mrefu na ni taarifa ambayo IEBC pengine ingekuwa mara kwa mara inaizungumzia, uharibifu wa kura kwa mfano, ambapo mtu hajui tafakari hayo kwamba umesajiliwa kama mpiga kura, halafu siku ya kupiga kura unaenda kuiharibu ile karatasi ya kura kwa kuwa aidha hujasoma maelezo vizuri, hujafuata mwelekeo vizuri na kadhalika. Maana ni swala ambalo wengi katika miungano ya kisiasa wanazungumzia kwamba IEBC mpaka sasa haijatoa ripoti ile ya ukaguzi ama tunasema audit report ya ukaguzi wa mwaka 2017, na mengi hayo pengine angekuwa amejadiliwa hapo, ambapo wapiga kura wengi kwa njia moja au nyingine hawaelewi wanapofika katika kituo cha kupiga kura kipi wanachostahili kufanya.
Na jambo hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu watu wengi hupoteza kura zao kwa njia ambazo wenyewe wanajua wamepiga, lakini hawajui wamefanya makosa. Na Njia pekee ya kuhakikisha kwamba jambo hili halifanyiki ni kwa kupeana elimu ya umma. Na IEBC tuseme tu ukweli, kutoka 2017 mpaka sasa 5 years later haijapeana elimu ya umma kuambia watu haki yako ya kupiga kura, njia hipi itatumia, na kama umesajiliwa uko na haki gani, na ukienda kwenye kituo cha kupiga kura unafaa kufanya nini, eh? Kwa hivyo tuseme ni ingawaje mashirika yasiyo ya kiserikali yanapeana elimu hiyo kwa njia iliyo dogo, watu ambao wako na jukumu ya kikatiba ni IEBC. Kwa hivyo lazima wajibu kwa nini hawajapeana hii elimu, na pia tujue kama wananchi kwamba kupiga kura kunakuwa na wale watu ambao wanagombea wameorodheshwa na picha zao na picha za chama ambazo ziko pale, na ni vizuri kwamba watu wakienda kupiga kura waangalie ni mtu gani ambayo nimechagua, alama ni ipi, na lile box lilio upande wa kulia, mara nyingi inakuanga upande wa kulia, ikuwe unaweza tick, unaweza kuweka alama ya tick ama ya X katika hilo sanduku, hicho kisanduku.
Alama gani unaweza kuweka? Ndivyo ilivyokuwa desturi, pengine huenda ikabadilika.
Sasa hatujui vile IEBC imefanya, hatujui security features za ballot boxes ni gani, kwa sababu unaweza kuwa kuna watu walaghai wanaweza print other ballot boxes. IEBC inafaa kutuhakikishia ballot paper itakaa namna hii, ballot box itakuwa hivi, eh? Kusikuwe na ballot box zingine gushi, watu wametoka nayo msituni wamekuja imesema iko na votes.
Naam.
Lazima watu waweze kuelezwa na hatujaelezwa bado.
Naam. Asante sana Kawive Wambua na vile vile Bi Esther Kondo anasema asante sana. Cha muhimu ni kumfahamisha mpiga kura kwamba karatasi ya kupigia kura safari hii itakuwa ni ndefu ama kubwa zaidi, maana wagombea ni wengi tu katika maeneo mengi tu, lakini bila shaka tunatumai kwamba Agosti 9 utajitokeza kwanza, halafu kile utakachofanya katika kituo cha kupigia kura ni siri yako. Hata hivyo tunasema asante sana kwa kuchangia mada yetu ya leo, kwa kutazama, kwa kusikiza na vile vile wananchi kuchangia kupitia kaunti tofauti pamoja na wanahabari wetu. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zetu za saa 7 mchana.